Mahari ya mwanangu utalipa senti 35.
Du, senti 35?
Du, mwenyewe haki ya Mungu mwanangu nimemlea kwa maadili mazuri, mtoto mzuri, mtoto mrembo, mweupe. Nikupa kwa shilingi ngapi?
Sawa, nitapambana hiyo senti 35 nitalipa.
Ujue amenikwaza. Una hadhi wewe ya kumtunza mwanangu mimi? Sura yangu nitaiweka wapi? Kila mtu mimi atanisema hapa, hii yule bibi mwangalieni kaliozesha lile janaume. Anzia sasa kubadilika. Una adabu we.
Lazima nioe. Yaani hapa naenda kumfuata mwanangu Kamote nimwambie tuwatafute wale Waarabu tufanye kazi nipate senti 35 ya kuolea. Ah, he, he, he. Lolo, nimelienzi penzi lako kama mwana na mbeleko. Ina maana kukwambia usiku mchana silali, natafuta pesa.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga, nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru iliyopotea.
Mama, mama, mimi najihisi kukata tamaa. Unajua ni kwa nini? Yaani mimi najaribu kutumia nguvu kubwa sana kujaribu kuelewesha kwamba mimi ni mwanao, lakini hutaki kabisa kunielewa. Kitu ambacho mimi nakuwa nakiambulia sasa hivi ni maumivu, vipigo ambavyo mimi napigwa na baba yangu. Mimi nadhumuni sio hilo. Mimi nadhumuni mama, mimi kuja huku ni kubadilisha future yako wewe. Lakini mama yangu hutaki kunielewa, lakini pia baba yangu hataki kunielewa. Wanakijiji ndo haswa, bibi naye hataki kunielewa. Ni yupi ambaye atanielewa? Nani kama wewe mama yangu umeshindwa kunielewa mwanao, na nimekuja huku kwa ajili ya kukupambania wewe ili mradi vitu vinavyokutokea kule visikutokee. Umeshindwa kunielewa. Ni nani mwingine atanielewa? Hakuna. Mama, yaani nafika stage mimi nafikiria kabisa tu nikubaliane na kitu ambacho mimi kitatokea mbele yangu, nikubali kukupoteza tu huko. Hebu jaribu kuangalia basi mama. For sure mimi nimekata tamaa. Nisikufiche mama yangu. Na kama nikukupoteza basi iwe hivyo tu. Mimi nafikiri kilichobaki hapa ni mimi kuzungumza na muda. Anirudishe tu. Maana sidhani kama kuna kazi yote ambayo mimi naifanya huko. Tofauti na kuumia tu. Ah, mama, samahani katika hili. Na nadhani kosa sio la kwangu. Maana unanyosha mikono juu.
Nyosha mikono hivyo hivyo na ukishusha chini mshale wa matako kajionea makonde. Haya, na wewe Lolo, nimekutuma ukamwita shangazi yako shamba toka muda huo, kumbe uko barabarani kuongea na machizi kama hao. Huyu ana akili timamu eh? Unavyomuona huyu ana akili timamu?
Mama, hapana. Nimefika mpaka shambani shangazi sijamkuta. Kwa hiyo nilikuwa narudi nyumbani nije kukwambia.
Ndio umeamua kusimama hapa njiani utongozwe na mwanaume, si ndio? Wewe mwenyewe umeniambia mimi mama nataka niolewe. Haya, yule mwenye kichwa kigumu haambiwi, asikilizi. Akikukuta Utamwambia nini?
Mama, huyu ndio yule kijana nilokuambia anasema mimi mama yake ametoka miaka ya mbele.
Huyu chizi. Hebu inamisha kichwa.
Mama, ina maana umeshindwa kunisikiliza mimi na upo tayari kuolewa na babangu?
Sogea nikukumbushe.
Sema unaniumiza mzee.
Mzee una akili na kukumbusha pale uliposahau. We Lolo, huyu mimi nimemkuta pale anaongea peke yake bila ya mtu, mpaka mimi nikamuuliza, we baba vipi, unaumwa chizi? Mpaka nikamwonyesha mashamba alime. Leo akwambia kusema oh, mimi mama ya mwanao. We chizi, mwanangu ana tumbo la kukuzaa wewe, kukutoa mtoto kama wewe eh? Nakuuliza, sinifanyie macho kama mende. Tondoke mwanangu, si kubaliana kuongea na machizi. Unataka kuolewa wewe. Ilo.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo.
Askari, kijana mwenyewe tunayemtafuta kama ndio huyu. Ni yeye.
Kamata.
Barozi, yule kijana ni yule yule mgeni tulikuwa tunamtafuta, na hakuna mgeni yoyote zaidi ya yule kijana tuliomkamata siku ile, na tulimtafuta sana, lakini tulibahatika kumuona na ametukimbia, kimbilia porini.
Balozi, kama kijana mwenyewe ndo yule, ni dhahiri sio mtu mzuri, maana ana majeraha kichwa kizima.
Maskari, taarifa gani hizi? Yaani mtu mmoja mwenye majeraha kichwani na mwili mzima anawakimbia maskari wawili ambao ndio tegemezi katika mji wangu huu. Nini? Msinitanie. Niliwaambia namtaka huyo mtu sasa hivi hapa. Mmekuja mikono mitupu. Mnamaanisha nini? Eh?
Samahani baba, naweza nikasema neno kwenye hili? Nina taarifa kidogo kuhusiana na huyo mgeni.
Aya. Nimemkosa kidogo tu, ni chupu chupu.
Poa, vipi uko umempata?
Wewe usiniongeleshe na nikuza ndege yangu. Oya dogo. Dogo. Una taarifa zipi na wewe? Mbona kama atakuchanganya watu?
Niliwahi kusikia kwa yule mgeni katoka miaka ya mbele na kurudi miaka hii ya sasa ili aweze kumsaidia mama yake asiolewe na baba yake.
Hebu subiri kwanza. Mara kama sikuelewi. Wewe hizo taarifa umezitoa wapi? Na muda wote upo hapa nyumbani. Huyo kijana umemkuta wapi? Na nani kakupa hizo taarifa?
Niliwasikia watu wakizungumza kuhusiana na hilo, lakini pia yeye mwenyewe ashaye kusema kitu. Kama unakumbuka baba, ile siku ulivyomkamata Alisema kuwa yeye ametoka miaka ya mbele na kurudi miaka hii ya sasa ili amsaidie mama yake, lakini baba hukumpa nafasi ya kujielezea.
Na huyo mama yake katika huu mji ni nani?
Mama yake ni Lolo, binti wa Bichaka, lakini pia baba yake ni Kichwa Ududu, kijana mtukutu sana katika hiki kijiji.
Huyu kinyozi?
Ndiyo baba.
Dugu.
Aya! Mbona kimbia kimbia kama hivyo? Shida nini? Ushanifukuza ndege wangu sasa huko.
Wasikia? Kweli nimesikia sauti ya mtu ananiita, nageuka mtu simuoni. Mtu.
Ah! Dogo, msikimbie bwana, mimi hapa.
Mbona balaa katika mji wangu? Sasa nisikizeni. Nawaagiza kwa mara nyingine tena. Nendeni mpaka hapo kwa huyo mzee Bichaka. Mtafuteni huyo binti yake, muulizeni kila kitu kuhusu huyu kijana mgeni. Asiwadanganye chochote kile. Baada ya hapo nileteni taarifa hapa, nitajua cha kufanya. Alafu na mimi muda huu naelekea kwa mtabibu. Ni lazima nijue kibinaga ubaga kuhusu huyu mtu.
Sawa balozi.
Nendeni sasa hivi. Hili balaa. Kalele maji.
Sawa.
Unatafutwa na kila mtu, balozi hadi maskari.
Watu wanasema kwamba wewe ni mumiani, unanyonya damu za watu.
Kwani wewe umetokea wapi?
Wadogo zangu, natamani kuwaeleza, lakini kama wameshindwa kunielewa watu wazima wenye akili zao, sina uhakika kama nyinyi watoto wadogo mtanielewa.
Sasa hapo kwenye akili hapo unatukosea, labda kwenye utimamu. Siete?
Sawa, sio kesi. Lakini pia kuna jambo nataka mnisaidie. Kama mnavyojua, balozi ananitafuta, lakini pia askari wananitafuta. Nilikuwa naombeni kitu kimoja. Kama inawezekana, nitafutieni sehemu moja ya kujificha katika siku hizi mbele, niweze kujificha.
Sehemu ya kupeleka ujifiche sisi hatuna.
Sehemu ipo.
Eti eh?
Muda
Ududu, hebu subiri kwanza.
kama moshi wa upepo.
Oe, huyu mgeni anasema kama njaa inamuuma na nyumbani hakuna chakula. Tunafanyaje?
Nyayo za jana, dakika
Sikia. Hapa dada lazima ahusike tu.
Ahusike? Wewe. Dada hataki kulijua hili. Akilijua lazima ataenda kumwambia balozi. Na balozi akilijua lazima tutajibika, kesi ya kwetu.
Mimi nina wazo.
Wazo gani tena?
Nilipokuambia kwamba dada ahusike, sijamaanisha tukaambia sisi tunaye huyu mgeni. Yaani namaanisha hivi, twenzetu kwa dada tukaambia sisi tuna njaa, akitupa chakula tumletee huyu mgeni ale.
Kwa hiyo unamaanisha share yetu ya leo ale mgeni. Je, na sisi tukiumwa njaa?
Hilo nalo neno. Kwa hiyo tuwafanyaje ndugu yangu?
Nisikilize. Twende hadi kwa dada. Tukifika nitajua cha kufanya.
Utakuwa umeenda wapi?
Shemeji, unashangaa karakana yangu iko yenyewe? Mwenyewe nipo huku juu bwana.
Shemeji, mbona umekaa huko juu?
Napiga mahesabu ya ndoa.
Ndoa?
Mama yake na mchumba amerudi. Amekuja hadi hapa karakana kipindi namnyoa mtu. Sasa ameniambia mahali ya mchumba ni senti 35. Kwa hiyo nimekaa huku juu napiga mahesabu ya kuipata hiyo senti 35 ili nikaoe.
Oya Pindi. Njoo mama. Oya dada yule pale yule. Mti pesa pale. Ndio yeye. Kwa hiyo tuwafanyaje sasa? Hebu je, mimi dada sija katuone.
Senti 35. Mbona nyingi sana hiyo? Sawa, tuachane na hayo. Rafiki yako yuko wapi?
Kwani nyumbani hajarudi?
Hayupo nyumbani, ndio maana nimekuja huku kumwangalia, nikajua labda uko naye huku.
Unajua Kamote nilikuwa naye nikamwacha pale kwa Nyawawa pale. Mimi nikapata kichwa cha kuja kunyoa hapa. Sasa kama hajarudi nyumbani bado yupo kwa Nyawawa. Hata mimi pia nilikuwa napiga mahesabu ya kurudi nyumbani ili kuja kuongea naye swala la hii ndoa. Nataka nioe haraka haraka.
Basi sawa, ngoja nikamwangalie.
Sikiliza Ududu, dada yuko pale. Cha kufanya sasa, mimi na wewe tunaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwake, tunaiba chakula tunampelekea mgeni, alafu tena tunarudi nyumbani kwake tunamwambia dada, sisi tunasikia njaa. Mgeni atakuwa amepata chakula, sisi tutakuwa tumepata chai yetu. Au unaona ajabu?
Sawa, twenzetu.
Ududu! Subirini hapo.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga. Nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru iliyopotea.